السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من عبادك الصalihin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa kushiriki tena katika darasa la Ramadhani hii ambapo tusoma ndani yake Al-Arbauna An-Nawawiyyah, hadithi alizozikusanya Al-Imamu An-Nawawi, ambapo tumeeleza katika muqaddima hadithi hizi ndio madaru sharia. Unapozisoma hadithi hizi zimekusanya yote ambayo unayoyahitajia katika dini yako. Na jana tulikuwa na hadithi muhimu sana ambapo tulisoma neno lake Mwenyezi Mungu, neno lake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika sahihi ya al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kutoka kwa Abi Abdillahi an-Nu'man ibn Bashir qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameeleza kuwa halali ipo wazi na haramu vile vile ipo wazi. Wa bainahuma, na kati ya halali na haramu kuna mambo ambayo kwamba ni mushtabihat, kuna mambo ambayo kwamba yana shubha, hayajulikani ni halali, hayajulikani ni haramu. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, ni wengi katika watu hawajui. Tumeeleza kwa mapana na maoni ya wasomi katika suala hili, na tutarajia insha Allah taala kwa kadri aliyotuwafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kufikisha risala japo kwa uchache aliyotuwafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekusudia kusoma hadithi mbili ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia, kwa sababu nimeona tukusanye yote mawili. Na hadithi ya kwanza, an Abi Ruqayyata Tamim ibn Aus ad-Dari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ad-dinu an-nasihatu qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati al-muslimina wa 'ammatihim. Rawahu al-Imam Muslim fi sahihi. Hii ni hadithi ya 9. Na hadithi ya 10, an Ibn Umar, Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah ta'ala. Hadithun muttafaqun alayhi, rawahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi wal Imam Muslim fi sahihihi. Hadithi zetu mbili hizi, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba vile vile atuwafikie tumalize hadithi hizi kwa wakati. Tukitafsiri neno kwa neno hadithi ya saba, ana Abi Ruqayya, kutoka kwa huyu Abu Ruqayya ambaye jina lake ni Tamim bin Aus ad-Dari. Huyu ni sahaba ambaye mwanzo alikuwa ni Mnasara, alikuwa Mkristo, na kisha baadaye akasilimu. Na masha Allah tabaraka wa taala, kama wanavyoeleza wanawazuoni kuwa huyu bana kana nasraniyan fawafada ala nabii sallallahu alaihi wasallama sanata 9, alimwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mwaka wa 9. Wa kana sahiba lailin wa qur'anin wa ta'abbudin wa ta'ahul wa talahu wa ta'alluhi, alikuwa ni mtu ambaye yusimama sana usiku, qiyamul layl. Alikuwa ni sahibul Qur'an, asoma sana Qur'ani, na alikuwa ni mtu kama ilivyoelezwa katika baadhi ya manaqibi yake, alikuwa mara nyingine katika kisimamo cha usiku aweza kukariri aya moja usiku mzima katika raka. Na katika baadhi ya riwaya yasemekana vile vile alikuwa akihitimisha Qur'ani nzima katika rakaa moja. Sahabiyun jalil, ni sahaba mtukufu, alisilimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa tawfik kubwa sana katika Uislamu. Asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qal, alisema ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha, dini ni kunasihiana. Qulna liman, tukamuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kunasihiana kwa ajili ya nani? Qala, akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lillahi, ni kunasihiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikitabihi, na kwa ajili ya kitabu chake. Na hapa kama wanavyozungumza wanazuoni, kuna idhafa bimaana vitabu vyake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa kitabihi yaingia Taurati, Zaburi, Injili, Qurani na mengineo mengi ambayo yanajulikana ni katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wali rasulihi, vile vile kunasihiana kwa ajili ya mtume wake na mitume wake, wali aimmatil muslimin, na viongozi wa Kiislamu. Imam katika sheria ni kiongozi wa dola, ingawa baadaye mustalah huu ulikuja ukatumika kwa ulama wasomi, na katika ulimwengu tunaoishi hivi leo kidogo imefinywa, imekuwa imam ni yule anayeswalisha peke yake. Taban al-imam ni kiongozi wa juu kabisa. Kisha walipokuja wanawazuoni ambao walitambulika katika al-qurun al-mufaddala, pia wakatalikiwa jina la maimamu aimma, kwa kuwa ni wasomi. Imam, utakuja kuona al-Imamu Muslim, al-Imamu al-Bukhari, bimaana hawa ni wasomi kwa jina la al-Imam.
Wala sio maana ya viongozi kama khalifa. Kwa hivyo Khulafau Rashidun akiwemo Sayyiduna Abu Bakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Hasan na wale wowote waliokuja baadaye kwa maqam ya khilafa, hawa wanajulikana vile vile ni maimamu, yani ni viongozi wa dola. Tofauti ya al-Khulafau Rashidun ni kuwa wao walikuwa ni maimamu ambao wamekusanya baina ya mambo mawili, wamekusanya ilmu ya dini na vile vile wamekusanya uhodari wa kuendesha mambo katika utawala na katika uongozi wa kisiasa. Wale walokuja baada yao ikawa pengine wengine wamekuwa ni makhalifa, hawana ilmu, lakini pengine wanao uwezo wa kuendesha mambo, na kuna wengine wakabaki ni alulama aima, ni wasomi, lakini wakawa janibi yao ni katika ilmu peke yake. Kwa hivyo hapa wanawazuoni wanaposema wali aimmati almuslimin, kuna kauli moja kati ya mawili. Kuna wale wanaosema ni viongozi, kwa maana viongozi wa dola, viongozi wa umma, makhalifa, na baadhi ya wanazuoni wakaona la, hili limeingia kwa viongozi vile vile, na pia vile vile imeingia kwa nani? Kwa wasomi ambao wanategemewa katika sheria. Kwa hivyo qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa amatihim, na watu wote. Kwa hivyo nasiha ni kama nguzo kuu ya dini. Tunaposoma baadhi ya maneno yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo muundo wa lugha unafanana, ni neno lake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema alhajju Arafa, kuwa ibada ya haj Arafa ndio nguzo kuu katika ibada ya haji. Yani yoyote atakayekwenda kufanya ibada ya haji na akakosa nguzo ya asili ambayo ni Arafa, hana haji. Kwa hivyo bimaana arrukniya aludhma, nguzo kuu katika haji ni kisimamo cha Arafa. Na maneno haya yameundika vile vile katika kuonyesha ad-din, ad-din an-nasiha, kuwa dini haiwezi kukamilika, dini haiwezi kuwa, dini haiwezi kupatikana mahala popote isipokuwa kwa an-nasiha, kunasihiana, kuelezana, kupeana mawazo, advice. Na tutakuja kuelewa ni nini maana ya din na ni nini maana ya an-nasiha. Kwa hivyo Uislamu mpaka usimame kuwa ni Uislamu, nguzo yake kubwa ni an-nasiha. Aweza kuuliza mtu katika hadithi zilizotangulia tumemuona Sayyidina Jibril akiuliza akhbirni anil Islam, ukatueleza nguzo za Kiislamu ni tano. Tumeona katika hadithi nyingine Sayyidina Abdullah ibn Umar amesema buniya alislamu ala khamsi, huwa Mtume Muhammad ameeleza jengo la Uislamu limejengewa misingi mitano, ukatuambia hiyo ni misingi. Mbona na sasa watuambia msingi mkubwa katika Uislamu ni an-nasiha? Tushike wapi? Je, nasiha au katika arkanu din? Ni maswali muhimu na ni maneno ameyaeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wameyatafsiri na kusherehesha wasomi wanawazuoni. Taban, kwa haraka haraka tunapozungumza arkanu din, nguzo za dini au arkanu lislam, nguzo za Uislamu, tukaeleza shahada, shahadatu an la ilaha illallah, nguzo zile tano tulivyozieleza katika darasa zilizotangulia. Utakuja kuona hiyo shahada ni an-nasiha, hiyo sala ni an-nasiha, hiyo saumu ni an-nasiha, zaka ni an-nasiha, alhaj ni an-nasiha. Kwa hivyo hakupatikani shahada, hakupatikani sala, hakupatikani haki wala zaka isipokuwa kwa mlango wa nasiha. Kwa hivyo hapa wanazuoni anatuambia hadithi hii ni miftah, ni funguo katika funguo muhimu katika masadir, katika misingi ya Uislamu, kuwa kile tunachokifanya hivi sasa pia ni an-nasiha. Wewe kusikiliza ni an-nasiha, na unapolifanya hilo unakuwa ni balozi wa Uislamu, unakwenda balighu anni walau aya. Mtume Muhammad ametoa mwito, na hapa wanazuoni anatuambia ni amri, na amri inamaanisha tadullu ala taklif. Ikija amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaja amri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hii ina maana ni kubebeshwa mzigo, ni at-taklif. Balighu, fikisheni. Kila mmoja katika Uislamu ameamrishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa ni muballigh, kuwa ni mwenye kufanya tabligh, kuwa ni mwenye kufikisha dawa, kuwa ni mwenye kueleza dini. Taban, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Wewe unapoifikisha ile dawa, unapofanya tabligh kwa niaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lazima uwe na viegezo au uwe na misingi ya kuweza kuonyesha bidhaa ambayo unayoonyesha mbele ya umma. Unataka kueleza Uislamu, lazima uwe na akhlaq, maadili mema, tabia nzuri, mazungumzo yako uyachunge, kwa sababu mara nyingine unaweza kuzungumza ukawafanya watu wakimbie wasifahamu dini ya Kiislamu kwa sababu ya maneno yako machafu. Na ndiyo mmoja katika miongoni mwa maana ad-dinu an-nasiha. Kwa hivyo balighu anni walau aya ni amri, lakini katika amri kuna tashrif, kuna utukufu unapatikana pia, kuwa wewe umepewa amri, lakini amri yenyewe ni an rasulillah, unafanya kwa niaba ya Mtume Muhammad. Wewe unaonaje bosi wako kazini amekueleza maana mimi sitokuweko leo, kwa hivyo kuna kazi kadha, kuna wageni kadha, naomba uwapokee kwa niaba yangu. Kwa hivyo mapokezi yako unapokwenda kuwapokea wale wageni, hauwapokei tena kama wewe, ranki yako imepanda juu, na wale wakikuzungumzisha hawatokuzungumzisha kama mfanyikazi, kwa sababu kile utakachokizungumza utakuwa unazungumza on behalf of your boss, kwa niaba ya bosi wako. Kwa hivyo kuna tashrifu, na hili utakuja kuliona mara nyingine. Rais amealikwa mahala fulani akahutubie, lakini atasema fulani utakwenda kwa niaba yangu. Kwa hivyo pengine atakuwa na nyaraka zilizoandikwa baadhi ya matakwa ya rais. Kwa hivyo amebeba barua na ujumbe wa rais, anahisi ni tashrif, kwa sababu si yoyote tu anachaguliwa aende kumwakilisha nani? Rais. Na pia si yoyote anayewakilishwa na Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu kufikisha ujumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna taklif, kuna amri nyuma, lakini pia kuna tashrif. Wewe lazima uwe na ile sifa ya kuwa mimi nalifanya hili kwa niaba ya Mtume Muhammad na kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baadaye wanazuoni wanatuambia kuna takhfif, maana ingekuwa balighu anni ingelikuwa dini yote, na hakuna mtu kwa hakika ambaye amehifadhi dini yote isipokuwa baadhi ya wanazuoni walioelezwa wamefika katika rutba ya al-ijtihad. Kuna mujtahid mutlaq katika fiqh, ukija kuangalia kama kina al-Imamu Abu Hanifa wal-Imamu Malik wal-Imamu Ash-Shafi'i wal-Imamu Ahmad ibn Hanbal, na kuliko kuna wanazuoni wengine. Hawa wanazuoni wanne ni kwa sababu madhehebu yao yamehifadhiwa na yanazidi kufanya kazi kubwa sana katika mujtama, lakini kulikuwa kuna wanazuoni wengine pia, ingawa kazi zao na uandishi wao na turathi zao za ilmu Wanafunzi wao hawakushughulika kuzihifadhi, kwa hivyo vitabu na misingi yao mengi ikapotea, lakini wakijulikana zama hizo. Kwa hivyo ingelikuwa tumeamrishwa sisi tuwe kama kina al-Imamu Malik, kina al-Imamu Abu Hanifa, ambapo ingelikuwa ni shida, ingelikuwa kulifna bima la nutiq, si yoyote analiweza hilo, lakini kukapatikana takhfif. Balighu anni, balighu ni taklif, anni ni tashrif, walau aya ni takhfif. Yani wewe ishi utakavyoishi, ndugu yangu Muislamu, katika maisha yako fikisha tabligh kwa niaba ya Mtume Muhammad, japo aya moja, japo aya moja. Ichukue aya moja uihifadhi, uielewe, uifahamu, eneza kwa umma, na uwe umelifanya hilo kwa niaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa unaweza kufanya zaidi ya aya, fabiha wa ni'mat, lakini katika maisha yako usikose kufanya dawa ama kufikisha ujumbe wa Uislamu japo kwa aya moja. Niliwahi kutoa kisa hapa kwa bwana mmoja katika mabana wa kwetu hapa Kenya, kutoka sehemu za Mombasa. Na kama tunavyofahamu, kila mmoja anajaribu kufanya hijra kwa sababu ya kuitafuta dunia yake. Yule anayekwenda zake Arabuni kutafuta kazi, kuna wale wanakwenda Europe, kuna wale wanakwenda Marekani, wahakadha, dola ambazo kwamba wanatarajia wakienda atafungukiwa. Na huyu bwana alikuwa ni msomi, ni katika wasomi, majukumu yamemzidi, amejaribu kutafuta hapa na pale. Alam takun ardullahi wasi'a watuhajiru fiha, je, ardhi haikuwa ni kunjufu mkafanya hijra? Ni katika amrun mubah. Kwa hivyo alipotoka akaingia moja katika dola hii, hadithi ilipitia katika akili yake, balighu anni walau aya, lakini mimi sifahamu lugha yao. Waislamu ni akalia, yani kumuona Muislamu ni kama kumuona kurabu mweupe, al-ghurab al-abyad, au kumuona nzi mweupe. Wanasema wapo, lakini ni nadra sana. Yani utapita mamilioni ya makurabu kisha baadaye utaweza kumuona mweupe katika milioni, ni ngumu. Kwa hivyo kumuona Muislamu mpaka umtafute umtafute, waweza kuketi mwezi mzima utafuta Muislamu. Akaandika kalimatu at-tauhid, la ilaha illa Allah. Akafanya bidii, akafahamu Kiingereza, akatafsiri kwa Kiingereza, akatafsiri kwa Kifaransa, akatafsiri Kijerumani, akatafsiri kwa lugha takriban 7 alizoweza kutafuta maana miongoni mwa maana hii. Akaziandika katika vijikaratasi vizuri, akachora kwa hati mzuri, ametumia kompyuta wa hakadha. Ameweka begi lake kwenye mgongo wake, hili begi limejaa hizi nyaraka. Kwa hivyo mimi nitazungumza nao lugha gani? Sielewi lugha yao, lakini inshallah kama kupatikane ile athari nitafikisha. Akawa anawaita Muhammad, anampa barua, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, majina katika majina ya masahaba. Ya Rabbi, inshallah da'wa wewe umeifanya, lakini sisi hatujakalifishwa kuwalazimisha watu katika dini. Wewe balligh ma unzila ilaik, wewe fikisha Bwana Muhammad kile ulichoteremshia, kile ulioteremshiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini suala la hidaya, innaka la tahdi man ahbabt, hawezi ukamuongoza moyo kwa yule umemtaka aingie katika dini. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe fanya dawa, tawakkal ala Allah. Huyu bana akalifanya hilo, miaka imepita, amekwenda zake haji, yuko katika tawaf, anamuona kuna bwana mmoja mzungu amekuja kumkumbatia, amsalimia kwa furaha sana. Akimtizama anavuta picha, mimi sikujui. Yule mzungu anamshika tena, anamkamata kwa nguvu sana, You remember me? Wallahi, I don't remember, I'm sorry. Samahani, sikukumbuki. Anamkumbatia. Akitoka kule kana bebu, remind me, nikumbushe. Yule mzungu hajui pia atamkumbusha vipi? Nakumbuka ulinifanyia dawa siku kadhaa, sikumbuki ni lini. Yule mzungu akakumbuka zile actions alizokuwa akizifanya huyu bwana. Huwa alikuwa akitoa nyaraka akisema Muhammad, Abu Bakar, Umar, kila mmoja. Alipoona hiyo akakumbuka, naam, mimi sikukumbuki uso, lakini tendo hili mimi nalikumbuka. Kwa hivyo moja katika sababu ya huyu bwana kusilimu ilikuwa ni ile barua alopewa, akasoma, akaona tafsiri ya lugha anayoielewa yeye kuwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hii ni moja katika nasiha, ad-dinu an-nasiha. Kwa hivyo sisi tumeamrishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni amri ambayo kwamba ni taklif, kisha katika hiyo taklif kuna tashrif niabatan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha kuna takhfif, japo lao ni aya moja, maneno machache ambayo yanaweza kufika kwa misingi yake. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ad-din, dini, wanazuoni wanapotueleza wanatuambia huwa i'tiqadu qadasati dhat. Dini ni kuitakidi utakatifu wa dhati, iwe ni dhati ya yeyote katika viumbe au iwe ni dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika lugha. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanaabudu jua, ile kwao ni dini, kwa sababu wameitakidi kuwa lile jua kwao lina utakatifu, japokuwa wamepotea. Wale wanaabudu ng'ombe hali kadhalika, wale wanaabudu mwezi hali kadhalika, wale wanaabudu miti hali kadhalika, wale wanaabudu moto hali kadhalika. Kwa hivyo ad-din huwa i'tiqad qadasati dhat. Dini ni kuitakidi utakatifu wa kitu fulani, lakini wewe uwe na itikadi utakaokuwa nayo, inna dina inda Allahi alislam. Wewe kuwa na dini utakaokuwa nayo, lakini dini inayotambuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu, ambayo itikadi yetu ni qadasatullahi Subhanahu wa Ta'ala, ni utakatifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeeleza sisi katika suala la Sayyiduna Jibril, katika suala la iman, tukaeleza itikadi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina haja ya kurudia maneno hayo tuliokuwa tumeyazungumza mwanzo, lakini yale masala yote ndio kuwa itikaduna, hiyo ndio itikadi yetu kama Waislamu. Na inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbal, na yule atakayejifanyia dini ambayo sio Uislamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoikubali. Kwa hivyo kinachopendelewa hapa ad-din bimaana ad-din al-islami, ni dini ya Kiislamu, japo kuwa, na hii itakuja katika hadithi ya pili, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na lugha hii imekuja wazi, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Al-kafir katika lugha ya Kiarabu ni mtu ambaye kwamba amezika kitu ama ameficha kitu, na ndio katika baadhi wanaozungumza wanasema hata covering ya Kiingereza ni neno limetolewa kwa Kiarabu, ni tamko limetoka katika Kiarabu. Kwa hivyo kafir ni yule anayefanya kuziba kitu ama kufinika kitu, na ndio utakuja kuona hata wakulima Katika Qur'ani wameitwa al-kuffar, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akawapa jina la al-kuffar, simahum fi wujuhi min athari sujud kama athari sema nini aya? Naam, aya hii imetaja neno la al-kuffar kwa maana wakulima. Okay, kwa hivyo mkulima anapotia mbegu katika ardhi akaificha katika ardhi hii, bimaana huwa anaitwa al-kafir. Lakini al-kafiru huyo ambaye kwamba anategemewa katika aya hii ni yule ambaye kwamba ameficha imani yake, ameficha itikadi yake, au ameficha yani imani yake kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatia imani yake kwa kiumbe au katika vingine ambavyo kwamba havistahiki kupewa sifa ya itikadi. Kwa hivyo haya mazungumzo utakuja kuona, qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun, sema ewe Bwana Muhammad, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu kile mnachokiabudu, wala ana abidun ma abadtum, wala msitarajie kuwa mimi nitaabudu kile mlichokuabudu, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamuabudu kile ambacho nachokiabudu mimi. Mwisho, lakum dinukum waliya din, nyinyi muna itikadi yenu na mimi nina itikadi yangu. Manake walikuja hawa mabana wakasema, kwa nini tusiwe na uwiano wa kuelewana? Bwana Muhammad, sisi Jumaa tutakuja sote, tutaswali pamoja na wewe, tutasikiza khutba yako, na wewe ikifika siku zetu za ibada, tunaomba wewe pia na masahaba wako njooni msikilize maneno yetu na mwabudu pamoja na sisi, kupatikane uwiano kati yetu sisi na nyinyi. Hakuna kuhadaana katika dini, hakuna kumchezea shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akida yako ni hii, imani yako ni hii, hakuna mambo ya kuchanganya changanya ili kuweza kuplease watu wengine. Kwa hivyo aya hii ikaja wazi kabisa, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'abiduna ma a'bud wala ana a'bidun ma abadtum wala antum a'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Na ad-din majmu'atu suluk, ni mkusanyiko wa maadili. Hata baadhi ya wanazuoni wakasema ad-din muamala. Haya mazungumzo sio aya wala si hadithi, lakini ni qaida inayotafsiri suala nzima linalofungamana na dini. Wakasema ad-din muamala, dini ni kuamiliana na watu, dini ni kuingiliana na watu. Yoyote atakayekuzidi katika muamala, basi ujue amekuzidi katika dini. Unaweza ukaswali wewe ukafunga, masha Allah, ukafanya katika arkan ulivyoelezwa, lakini ukawa una upungufu katika maadili yako, maneno yako ukiyazungumza machafu, vitendo vyako vibaya. Na yule ambaye kwamba yuaswali anatekeleza arkan zote, lakini amekuzidi katika almuamala, katika alakhlaq, basi ujue amekuzidi katika dini, hata kama wewe unaswali zaidi kumshinda yeye. Kwa hivyo, kwa sababu ad-din muamala, na miamala hii au majmu'atu suluk, mkusanyiko wa maadili, alladhi yadullu ala alkhudu'i litilka dhat, ni maadili ambayo yanaonyesha kunyenyekea dhati wa yule ulomwamini kuwa ni Mola wako. Kwa hivyo sisi tunapofanya al-akhlaq, miamala yetu, tunapoamiliana na watu, tunaamiliana lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwetu ni ibada.
Ama yule mtu ambaye analifanya hili kumnyenyekea mtu, kumuona yeye ndiye anastahili kuabudiwa, atakuwa amefanya jambo ambalo kwamba sio sawa katika sheria, kwa sababu anayefaa kunyenyekewa kwa daraja ya dhullan, dhullan ya kuwa wewe ni mnyonge, wa hubban, unayafanya kwa mapenzi, raghbatan, unatamani kheri na thawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa rahbatan, na waogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inaitwa ad-din. Kwa hivyo ad-dinu an-nasiha. Nasiha ni nini? Wanatueleza wanazuoni, an-nasiha ni tahari fi'lin au qawlin, ni kupeleleza na yani unafanya very carefully ukitaka kusema kitu ama kutenda kitu. Wa tahari fi'lin au qawlin fihi salahu sahibihi, ni kulisisitiza na kupeleleza jambo, ima ni maneno au vitendo, ambapo vitendo hivi na maneno haya kuna salah, kuna uwema, kuna uzuri kwa yule anayesema na yule anayeambiwa. Hiyo ndio inaitwa an-nasiha. Au kwa maana nyingine wanaozungumza huwa ikhlasul amali an shawaibil fasad. Nasiha, miongoni mwa nasiha ni kuwa na ikhlas katika vitendo vyako. Kwa hivyo hata yule unayempa nasiha unampa kwa ikhlas, unampa advice ya ikhlas, kuwa unampenda, ni alhub lilghair. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka yule mtu ampendelee mwenzake namna anavyojipendelea yeye. Mimi nakupendelea pepo, mimi nakupendelea thawabu, mimi nakupendelea hidaya na kunasihi. Hili jambo unalolifanya silo nzuri, na kama tulivyosema lazima iwe kwa lugha nzuri, isiwe kwa takabbur, na iwe ni kwa huruma. Umezungumza kweli, wamsikitikie yule bwana ambaye unamnasihi. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Hii ndio maana ad-dinu an-nasiha, wahurumieni walioko katika ardhi, mtapata kuhurumiwa na yule alokuwa katika mbingu saba juu. Hii ndio maana ya nasiha, na ni mazungumzo wanazuoni wamezungumza katika masala haya. Qulna liman, tumfanyie nasiha nani? Qala lillahi, mfanyieni Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, wa likitabihi, na vitabu vyake. Na nasiha ya wanazuoni katika kitabu cha Al-Quran wamefanya kazi kubwa sana. Tumetaja hapa katika darasa ya juzi kuwa tumeona Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar kulipokuwa kuna mufawadha, mazungumzo ya jamii al-Quran baada ya al-Qurra kufariki wengi, ikawa sasa washauriana hawa ambao ndio mahufadh, hawa ndio al-Qurra, ndio wasomi tunawategemea katika mujtama, wamefariki, umeuawa katika vita. Tunaona ni vyema hivi sasa kilichokuwa kiko hivi sasa kikusanywe, kufanywa al-mushaf, na ndio leo mpaka leo tuna al-mushaf. Kisha ilivyokusanywa ikawa haina haraka. Hivi vitone unaona vitone katika qaf, ba, ta, herufi za Kiarabu hazikuwa hivyo mwanzo. Kwa hivyo hata leo nikikupa Qur'ani nikakufutia vitone vote, itakuwa ni vigumu wewe kukisoma kile kitabu. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wakawa wanasema tunao sasa wanaoingia katika Uislamu ambao ni maajemi, yani ghairu al-arab, si Waarabu, hawawezi kutambua hizi herufi. Hata tukiwasomesha hawatojua hii ni nun na hii ni bei, kwa sababu nuni na kitone katikati, bei na kitone chini, lakini haina kitone. Kwa hivyo wakaketi wanazuoni wakaweka vile vitone. Hii yote ni kuonyesha nasiha katika Al-Qur'anul Karim. Haya, zikawekwa vitone, ikawa sasa hazina haraka, haina fatha, haina kasra, haina dhamma, haina shadda, haina madda. Bado maejemu wakawa wanasoma makosa Qur'ani.
Kukaja tena wanazuoni baadaye wakasema tutengenezeni sisi baadhi za herufi, na hizi zote tulikuwa tukizungumza pale mwanzo zote ni muhdathat, ni vitu havikuweko wakati wa Mtume Muhammad, lakini wanawazuoni wameona katika kuhifadhi Qur'ani kufanywa hivi, wacha ya kuwa ni katika uzushi, bali imekuwa ni wajib, ni faradhi, yani wapata thawabu ya faradhi kuweza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni katika an-nasiha lillahi wa likitabihi. Wanazuoni wakaja baadaye wakaangalia zile asbabu nuzul, sababu ya aya hii kuteremka, iliteremka wapi? Yani leo mtu asije akatengeneza aya akaja akatupenyea tu akatuingiza katika Qur'ani, la. Na ndio maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeteremsha Qur'ani na sisi ndiyo tutakaohifadhi Qur'ani. Na kuhifadhiwa Qur'ani ndio hivi, an-nasiha likitabillah. Wanajitokeza wasomi waliokuweko, mashaallah, bismillah, tabarakallah, wakafanya kazi walioifanya. Leo tumewekea mpaka ilmu inayojulikana ilmu tajwid, yani hata matamshi ya Qur'ani, waati kulli dhi haqqin haqqa, kila herufi uipe haki yake. Hapa qaf yatamkwa hivi, hapa kaf inatamkwa hivi, hapa alha inatamkwa hivi, hapa alha. Wanazuoni wakafanya kazi kubwa sana. Hapa kuna dhada, hapa kuna dha, hapa kuna dha. Hizi ni herufi zote hazifanani katika kutamka. Ni kwa sababu ad-dinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi, na hili limefanyiwa kazi. Wali rasulihi, na mtume wake, kazi pia zimefanywa nyingi katika hadithi za Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, ambapo tunayo sisi darasa hili tumeeleza hii ni wahi wa pili ambao unatusaidia kuelewa sehemu nyingine ya pili ya dini. Qur'ani imekuja kama almasdarul awwal, Qur'ani ndio msingi wa kwanza, na sunna za Bwana Muhammad ikawa ni almasdaru thani, ndio msingi wa pili. Kuna mambo yameharamishwa na Qur'ani, kuna mambo yameharamishwa na hadithi, kuna mambo yamehalalishwa na Qur'ani, kuna mambo yamehalalishwa na alhadith. Kwa hivyo ili kuweza kukamilika dini yako ni lazima uwe na Alquran na hadith uweze kuzifahamu vizuri. Hapa wanazuoni wakafanya kazi kubwa sana kukusanya hadithi za Bwana Muhammad, wakaangalia sifa za rijal, sifa za watu wa kweli, wakajua hadithi sahihi, hadithi ambayo iko karibu na sahihi, hadithu hasan, hadithu dhaifun, hadithu maudhuun wa hakadha. Wakatupangia kwa mikakati, wakatueleza hadithi hizi zatumika katika ahkam na hadithi hizi zingine zinatumika katika targhib wa tarhib. Wakafanya kazi kubwa. Kwa hivyo Uislamu umekamilika katika kila nyanja. Wewe mwenyewe ni kuamua kusoma. Ukiamua kusoma ukafuata njia za kisawasawa, ukawapata wasomi wa kisawasawa, hautokuwa na babaiko lolote katika imani yako, kwa sababu ni kazi imefanywa. Na yote kama tulivyozungumza ni ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Waliaimmati almuslimin, viongozi wanafaa kunasihiwa. Tukiwa tuzungumza viongozi kwa maana wafalme, kwa maana makhalifa, kwa maana mawaziri, kwa maana magavana, kwa maana maraisi, aimmatul muslimin, viongozi wa Kiislamu au viongozi ambao wao wenyewe ni Waislamu. Ad-dinu an-nasiha li aimmatil muslimin, wanasihiwe, waelezwe huo mwenendo mnaochukua hauko sawa, na ili kuhifadhi dini yenu usawa ni hivi. Na kama tulivyoeleza, haya mazungumzo lazima yawe kwa picha nzuri, kwa sababu wewe unaonyesha bidhaa. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Mwenyezi Mungu ana bidhaa anaionyesha katika umma. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard, tumefanya advertisement kwa lugha ya leo. Mwenyezi Mungu amefanya advertisement. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilna. Majabali tunajua ni viumbe vizito, bali huu ulimwengu, manake lao tungesema Continent fulani na watu wengi, na ile the force of the gravity katika masala ya kisayansi ina maana ingemeli ule uzito ungezungusha hii dunia, ungetokea zilzala. Kwa hivyo hata tukiamua watu wote tuende sote katika one continent, hii ardhi itakuwa very stable. Sunaatullah, ufundi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani leo tuamue jamaa, twendeni continent gani kubwa, tuseme Afrika, waje watu wote pengine Afrika. Na sasa hivi kama tunavyoona kuna vita vinavyoendelea, sijafanya utafiti kwa uzuri, kwa hivyo sitaki kuzungumza kitu ambacho kwamba sina ilmu nacho, lakini pengine katika siku za usoni tutakuja kueleza yanayojiri katika ulimwengu hivi sasa. Lakini lao pengine kumetokea kutokea ikawa mahala palipokuwa ni saleha ni Afrika hapa, wakaja watu wote, dunia itakuwa bado stable, haitokuwa ina uzito pande moja izunguke. Wewe chukua mpira mfano, alafu weke kitu kizito cha smaku kwa upande mmoja, utaona mpira itapata force, itazunguka hivi, na dunia iko katika muundo wa mpira, alkuria iko katika shape ya boli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia haya majabali rasikha, yamekita sawasawa kuzuia zilzala, kuzuia mtetemeko, kuzuia mzunguko wa fosi ya huku na fosi ya huku, rahmatan lilibad, kwa kuihurumia au kuwahurumia wale wanaoishi katika huu ulimwengu. Kwa hivyo haya yote ni katika mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza. Kwa hivyo wanasihiwe viongozi wa kiulimwengu mahala popote walipo, billati hiya ahsan, waelezwe kwa namna nzuri. Na hapa nakumbuka mmoja katika tabi'in anaitwa Sayyidina Salim ibnu Abdullah ibnu Umar bin al-Khattab. Huwa alikuwa mjukuu wa Mtume Muhammad, wa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar amemzaa Sayyidina Umar amemzaa Sayyidina Abdullah, Abdullah ibn Umar ni sahaba, babake ni sahaba na yeye pia ni sahaba. Kisha Sayyidina Umar akamzaa Sayyidina Salim. Sayyidina Salim hakuwa sahaba, alikuwa ni tabi'i, lakini alikuwa msomi sana, mcha Mungu. Na wakija wafalme kuchukua fatwa kwao, na zamani ilikuwa akionekana msomi katika mlango ya mfalme au viongozi, ni moja katika mawili, ameshtakiwa au pengine atuhumiwe yule kiongozi kuwa anatumiwa. Kwa hivyo ilikuwa mashehe au maimamu hawaonekani kabisa katika milango ya wafalme na viongozi wa dola. Na hii ndio sunna. Mtu anapokuwa amejipamba na dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tulizungumza katika hadithi ya jana, yani yule ambaye kwamba atakuwa mbali na shubha, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, faman ittaqa shubuhat faqad istabraa lidinihi wa irdihi, yule atakayekaa mbali na shubha basi tayari amehifadhi dini yake na amehifadhi cheo chake, kwa sababu viongozi wa umma miongoni mwa tuhuma ni kuwa waweza zile fedha wakazitumia, fedha za umma wakazitumia kwa wao wenyewe, lilasaf. Na ndio wengi wanavyotumia. Wengine wanatafuta hivyo viti, mimi nitakuwa mbunge, mimi nitakuwa governor, na ukija ukiketi naye sikuwa nataka kuleta change katika umma, ni vipi yeye atakuwa tajiri? Kwa hivyo tukawa na viongozi hawana misingi ya elimu na hawana misingi ya dini. Wengi wamekwenda katika vile vyeo kwa influence walizokuwa nazo ili kuweza kula mali ya umma. Lilasaf, subhanallah, tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wawe na umakinifu sana. Umekwenda, nenda tena, iwe ni dharura. Yani mimi nimeona change katika umma wangu hauwezi kupatikana mpaka mimi niwe gavana. Najitahidi usile mali ya umma, na ukiigawanya igawanye katika hali iliyokuwa nzuri, kwa sababu hizi zote tunazozifanya zinaajiriwa, zinaandikwa. Tumesikia baadhi lilasaf, badala ya kuleta mabadiliko katika community yao Wamekwenda wamejenga majumba ya kifahari katika miji tofauti tofauti. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na tutakuja kuulizwa na kile tulichopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kukichunga. Almuhim, Salim ameulizwa kila mara, mfalme anakuita, mfalme amekuita, anauliza anaitwa kwa ajili gani? Hajaona sababu ya yeye kwenda katika palace ya mfalme. Yule mfalme imebidi amfuate yeye, yuko Makka, ameingia Masjidul Haram, akaambia yule ndo Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Yosali. Baada ya kumaliza kusali, mfalme yuko kando yake, Khalifatul Muslimin, anamwambia ya Salim, kuna kitu gani? Wewe ni msomi, una wanafunzi wengi, una mahitaji kadha wa kadha, nikusaidie vipi kama khalifa? Nieleze. Wakiogopa, wakisikia maneno hayo wanahisi kama wameletewa mlango wa moto wa Jahannam mbele yao. Inaweza kuwa mimi niseme pengine ni katika mali ya umma. Asema Habib, niko msikitini, tafadhali, niko katika msikiti wa Mwenyezi Mungu, kama kuna mazungumzo tutazungumza nikitoka msikitini, naomba radhi. Hebu angalia msomi azungumza na khalifa, king, mfalme katika wafalme ulimwenguni. Atoke mfalme ende nje wa msikiti amsubiri, akimaliza sunna zake ampate Salim, kama baba Salim, nimekusubiri hapa, bado mimi niko na nia ile ile, nataka nikusaidie. Nikusaidieje? Salim anamuuliza, nikuulize suala la dunia ama suala la dini? Akasema, mimi duniani mimi sina mamlaka ya dini, mambo ya pepo na moto mimi sina. Mimi niulize mambo ya dunia, ya dunia. Nataka nikupe gari, nataka nikupe kadha wa kadha. Salim akasema, wallahi mimi naona haya kwa sababu mimi nilipokuwa pale msikitini kuna mambo nimemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nimetadhara, nimelia, lakini sikutaja chochote katika dunia. Kwa hivyo mimi nimetoka msikitini nikuone wewe kiumbe kama mimi, nikutake wewe unitatulie matatizo yangu ya dunia, naona haya. Kwa hivyo sitaki chochote, niwache katika hali nilokuwa nayo mimi. Nasiha yangu ni enda utizame umma wako katika hali gani, anayehitaji kusaidiwa asaidiwe. Mimi niwache katika hali yangu, nimeridhika na nimekinai. Angalia mazungumzo ya wasomi leo, lilasaf wanaoitwa wasomi hutiwa mfukoni, wakatoa fatwa inayoendana na yule aliontia mfukoni. Wenyewe wanazungumza, yule shekhe ni shekhe wa M-Pesa. Wewe kuna mambo fulani akizungumza hutumiwa M-Pesa kwenye simu yake. Kwa hivyo wanatengenezewa topics, wataka uzungumze amri moja, mbili, tatu. Ukimuuliza baadhi ya maswali anakuuliza wewe watakaje, nikwambie halali ama unataka nikwambie haramu? Yani wewe mwenyewe ikhiari ni yako, as long baada ya hapo kuna invoice takuletea. Dini ni amana. Kwa hivyo adinu an-nasiha, qulna liman qala lillah walikitabihi walirasulihi waliaimmati almuslimin, waeleze maimamu na viongozi. Na hapa pia itaingia wale wasomi wa dini ambao ni ulamau salatin, ni wasomi ambao wao hawaitendei haki dini, wanafanya kwa sababu ya wafalme na viongozi wa dola. Pia wao wanafaa kupewa nasiha. Wa amatihim, na umma mzima. Ad-dinu an-nasiha. Na wakati haukuturuhusu kusoma hadithi mbili, na taraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tusome hadithi hii moja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe mioyo yetu, atupe ikhlas, atupe ilmu yenye manufaa, atupe kanaa, atupe ghera na dini yetu, atupe ghera na ummatu Muhammad. Tulete mabadiliko makubwa katika jamii zetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa a'inna alayhi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.